Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lind FM 87.5, ninafurahi kuwa na wewe tena mara nyingine na ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Jamii na Maadili, tukiwa tunaendelea na masomo yetu mazuri ambayo yameleta faida kubwa kwangu binafsi, naanza na mimi mwenyewe, lakini pia waliotusikiliza, walionitazama, nimepata mirejesho kwamba tumepata faida. Kwa hiyo sio busara kukosa hiki kipindi, na ndio maana mimi ninaanza kwa kukuomba upigie mtu mmoja au wawili simu kwamba tuko hewani, asikose uondo huo au faida hii. Na kabla sijakwambia leo tuko kwenye sehemu ya ngapi au somo gani, naomba nikuombee kwanza. Mtakatifu Mungu wetu, na kushukuru kwa wema wako. Fadhili zako kwetu ni za milele, ndio maana hata sisi imetupasa kushukuru wakati wote. Hata hii neema uliotupa kuwa pamoja na mtazamaji huyu na msikilizaji huyu, imenipasa ni kushukuru sana kwa somo zuri tunaloendelea nalo. Karibu utufundishe tupate faida, maana wewe ndiwe mwalimu wetu unayetufundisha siku zote. Nahitaji msaada wako, peke yangu siwezi. Karibu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jambo hilo unaweza binafsi ukaona kama imechukua muda mrefu, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kina utata mwingi sana kwa watu na hasa waliosikiliza tangu mwanzo huko. Inawezekana kabisa utata nimeumaliza kabisa, siwezi kujisifu kwa lolote, lakini tumeelewa mengi katika hili somo la utajiri. Nilifikia mahali nasema utajiri kutoka au katika mpango wa Mungu ni endelevu. Mungu hana mpango wa kusitisha utajiri wa mtu kama ameamua kumtajirisha mwenyewe. Nikasema kinachotokea ni mwanadamu mwenyewe kumweka Mungu katika mazingira ya kusitisha utajiri wake. Maana somo la kitabu kile cha Samuel wa kwanza, unakumbuka sura ya 2 mstari wa 6 na wa 8 mpaka wa 8, nilisema mauwezo yote yako kwa Mungu mwenyewe. Uwezo wa kila kitu na mamlaka zote ziko kwake, kumtajirisha mtu, kumfukarisha mtu. Hilo neno liko hapo Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Yeye Mungu huwa hufanya kuwa hai, huinua juu, hushusha chini, utajirisha, hufukarisha. Lakini mwanadamu mwenyewe. Nimefafanua mambo hayo na ninaendelea sasa. Nilipoishia ni sehemu ni ka kipengele ka pili, kwamba utajiri wa Mungu ni endelevu, lakini kasema yako mambo ambayo mwanadamu anaweza akafanya au mambo ya kuangalia ili hasa, hiyo ndio sentensi nzuri, mambo ya kuangalia ili utajiri wako usiathirike kwa chochote, uwe endelevu kama Mungu alivyokusudia. Kwanza nilisema ni kutunza na kudumu kufanya mapenzi yake Mungu. Mungu ukishatenda mapenzi yake unakuwa rafiki yake. Lile analopenda ndio unafanya, asilopenda unaliacha, unatembea naye. Kwa hiyo nilikupa maandiko mengi hapo, kama ukiyakosa baadaye nitatoa namba zangu za simu na nipigie uyapate, ni ya muhimu sana kuangalia hilo jambo la kutunza, kudumu, kufanya maagizo yake. Mungu anatuagiza mambo kadha wa kadha kila anapohitaji kusema na sisi, hasa wale ambao tayari amewafungulia utajiri. Anaongea nao kuhusu hizo mali walizonazo. Lakini kuna mtu anaweza akasikia sauti ya Mungu, anamwambia afanye hiki, asifanye. Sasa ukishafanya hivyo na Mungu anakuwa kwenye mpango sasa wa kuona kama wewe sio tena mwenye, wewe sio mwenye, yani ustahili sasa kuendelea hivyo. Lakini ya pili nikasema ni kujitoa. Hujatumwa na mtu, hujaagizwa na mtu, lakini unajitoa mwenyewe. Kifupi naweza nikasema ndani yetu kama Mungu amekuwekea wivu wake, kuna wivu wa Mungu ukikaa ndani ya mtu unamsumbua, yani hawezi kukubali mambo yaharibike, yeye yupo na ana uwezo. Sasa tunayaonaga hayo wakati wa hizi harambee au tunafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea, kwa kufanya hivi, afu nasikia mtu anasema mimi hiki niachie, mimi nitafanya mwenyewe. Au mtu anatamka kitu ambacho kila mtu anashangaa, hii fedha yote hii anatoa, sangefanya moja mbili tatu.
Lakini kama Mungu amesema naye na amejitambua kwamba ametajirika ili ajitoe, na niliwapa maandiko pia mkawa tumefikia pale. Lakini ya tatu sasa, hizo ni mbili. Tatu, kinachofuata sasa ni kukaza kumpenda Mungu. Unajua kumpenda Mungu ni jambo moja, lakini kufanya mapenzi yake ni jambo jingine. Hapa anasema yeye mwenyewe tulionaandika na wapenda wale wampendao. Lakini kumpenda Mungu, yeye anachokitazama kwetu sana ni kutunza ule utakatifu wetu. Alafu kwa kuwa mtu anapompenda Mungu, nitakupa maandiko hapa, ni automatic kwamba ni adui wa dunia, kwa sababu adui wa Mungu ni shetani, adui wa Mungu ni dunia. Watu waliolowea duniani, waliojikita kwenye mambo ya dunia, ukifuatilia utakuta mambo ya Mungu wameyaweka pembeni kabisa. Waraka wa kwanza wa Yohana, tuanze na hiyo, usikie ninachokimaanisha hapa. Ukimpenda tu Mungu, ukikaza kumpenda Mungu, naye anakaza kukutajirisha. Na utajiri aliyokupa hakuna mtu wa kuubatilisha au kuubadilisha. Usikilize waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5, nikusomee mstari wa 3. Anasema namna hii, anasoma: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Hii inaweza ikawa ndio kama ndio tafsiri ya kumpenda Mungu hasa. Naposema kumpenda Mungu na kutunza utakatifu, inaweza ikawa ndio tafsiri. Anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu hasa, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Sasa kwenye mabano ndio utakatifu kama nilivyotamka pale. Kwa hiyo ukitembea katika amri zake na huku ukawa umempenda Mungu kwa namna hiyo ya kujitunza, kwa sababu Mungu tunayemtaja hapa ni mtakatifu sana, aliyeziumba mbingu na nchi. Na hata sura ya pili hapo hapo waraka wa kwanza Yohana sura ya 2, nadhani niunganishe niongee vizuri zaidi, 15 mstari wa 15 anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Na mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ndio maana nimesema huwezi ukapenda dunia ukapenda. Ndio maana mahali pengine kwenye Ufunuo anasema ukiwa vuguvugu atakutapika. Chagua kuwa moto au baridi basi. Lakini huku nataka, huku nataka, ibada unataka, disco unataka, uzinzi unataka, kwaya unataka, ni vitu ambavyo utakuwa umemchukiza Mungu kufikia mahali kama alikuwa amekupa utajiri, lolote laweza tokea. Na Zaburi 91:14, uone Mungu anavyotamka mwenyewe kwenye utajiri unaodumu. Utajiri kwa mpango wake ni wa kudumu, na mtu anayekwenda kinyume cha hapo ndipo unakutana na mabadiliko, na unaweza ukasema kuna mkono wa mtu, lakini ni wewe uliyebadilika, wala sio mkono wa mtu. Wewe kaza kumpenda, ng'ang'ania kumpenda, kaza kumpenda. Hiyo ni lugha ya Biblia, kaza kumpenda. Lakini naweza kutumia Kiswahili unachoelewa, ng'ang'ania kumpenda Mungu, wala mtu asikutoe hapo, kwa sababu wengine kama mimi hapa na mwingine na mwingine tumeshaona mengi ambayo Mungu ametutendea. Kwa hiyo kuwaza kumwacha au kumkasirisha tunaona vibaya. 91 mstari wa 14 mpaka wa 15. Kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa, nitamweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Siku nyingi nitamshibisha, yaani miaka yako itakuwa mingi, tena miaka ya amani, miaka ya uzima, sio miaka ya magonjwa. Nami nitamuonyesha wokovu wangu. Sasa hapa tayari Mungu kama ametangaza urafiki na wewe uliyekaza kumpenda, maana yake ukachukia dunia ukampenda yeye. Na ninapokuambia hivyo, siwezi kuepuka kukwambia kitu kimoja hapa kwamba Mungu huyu tunayemtaja hapa ni Mungu mkuu. Habembelezi mtu na wala haoni shida wewe ukimwacha na yeye akakuacha akatafuta wengine au akatajirisha wengine, kwa sababu Ukuu wake umetajwa mahali pengi pengi kwenye Biblia, lakini nikusomea andiko la ukuu wa Mungu hapa, utaamini hiki nikisemacho kwamba Mungu sio mwanadamu, ni Mungu mwenye vyote. Mahali pengine niseme hana cha kupoteza. Kama wewe ukijitoa kwenye mnyororo wake, kwenye chaini yake au kwenye mipango yake. Mahali pengine anasema Mungu anao watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Ni hasara yako mwenyewe. Twende Matendo 17. Kuna neno pale, usikie ukuu wa Mungu, alafu uone Mungu ninayemtaja kwako katika utajiri wako, na uwe na uhakika sasa ukienda naye utajiri wako ni endelevu. Ni mstari wa ni 17:24 mstari mpaka 25. Ni 24 mpaka 25. Biblia inasema namna hii: Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa na mkono wa mwanadamu, wala hatumikiwi na mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Sasa uwezo ndio huo alionao Mungu. Anahitaji nini kwako? Ni wewe unatakiwa kujikita kutafuta mapenzi yake na kukaa hapo, na niseme kwamba ujikite katika mipango yake kuliko kumlazimisha Mungu ajikite katika mipango yako. Na Warumi 11 ukuu wake tu. Nasema nataja ukuu wake ili uone kwamba hana sababu ya kukuonea. Anakuonea ili iweje? Au kukupendelea, anakupendelea ili umpe cheo gani? Yeye anafanya jinsi aonavyo na jinsi atakavyo. Mwanadamu, kazi yako ni kukaza kumpenda na kuichukia dunia. Unapotenda dhambi tu, tayari mtandao umeshaharibika kati yako wewe na Mungu. Ukuu wake ndio huu. 11, Warumi 11 mstari wa 33 mpaka 36. Anasema jinsi zilivyokuu utajiri, ndio umeanza kutajwa kabisa pia. Narudia, jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, vipo kwa uwezo wake. Jamani, nasoma sio kwamba nazungumza, ni mstari wa 36. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, vipo kwa uwezo wake, tena vitarejea kwake. Utukufu una yeye milele na milele yote. Amina. Ile Kumbukumbu la Torati 10:17 pale kuna neno anasema, Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu mkuu anayeogofya, wala pendelei sura za watu, alafu hakubali rushwa. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati ile sura ya 10 mstari wa 17. Sasa maandiko yote haya ndugu yangu nimekupa kwa mfululizo wake ili uone jinsi Mungu wewe unavyotakiwa kutafuta umpendezeje na kuchukia dunia ambayo ndiyo adui yake Mungu. Na nikisema dunia maanake shetani na mambo yake. Basi ukawa rafiki wa Mungu na ukaenda na utajiri wako vizuri. Kama nilivyotangulia kuwaeleza, matajiri wengi tutawakuta wameshakuwa, tutakutana nao mbinguni sisi tutakaojitunza mpaka Bwana akakuta tuko hai akatunyakua pamoja na waliotutangulia. Lakini tutakwenda kuwakuta matajiri wengi kule ambao waliyajua maandiko haya ambayo mimi nawafundisha, wakaendelea kuwa matajiri, lakini wakaendelea kuwa karibu na Mungu na wakatafuta usafi na utakatifu. Na nadhani huku mwishoni nitakupa andiko ambalo anafikia Mungu anatamka kabisa, sitaki sadaka zako, sizitaki ibada zako. Ina maana ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo umekwisha ona sasa hapo. Mungu hakuna mahali utakapofika ukasema nimefanya mambo hivi, hata kujenga nyumba ya Mungu, nyumba ya ibada peke yako, nyumba ya mabilioni ya hela ukatoa jengo kubwa zuri kabisa, ibada zifanyike humu, lakini ukaacha utakatifu pembeni, Zero kabisa, chini ya 100 kabisa. Na utakuja kushangaa pamoja na hayo yote ukaenda jehanamu, sababu hufanyi hivyo ili kumnunua Mungu, hufanyi hivyo ili apokee rushwa alafu wewe ufanye unavyotaka. Unaona? Ndio maana nimesema mipango yake juu yako tajiri mwenzangu ni uendelee na utajiri huo, lakini utakayesababisha utajiri usiendelee ni mambo hayo ya kujikata mwenyewe kwenye mnyororo wa Mungu au kwenye mipango yake Mungu, ukataka yeye Mungu ajikite kwenye mipango yako, kitu ambacho hakitatokea, hakitatokea kwa sababu hashauriwi na mtu. Kama nilivyokupa andiko la sasa hivi, nani aliyemshauri? Nani aliyempa kitu kwanza ili apate kitu? Akili zake hazichunguziki, hekima zake hazitafutikani. Yeye ni mwanzo na mwisho. Alafu anasema vitu vyote vinatoka kwake, vinarudi kwake, vimetoka kwake, vitarudi kwake. Yaani kila kitu ni Mungu, ni Mungu. Mahali pengine tunasema tumwache Mungu aitwe Mungu. La nne ambalo litafanya utajiri wako uwe endelevu kama neno lilivyosema tangu mwanzo, kitakachosababisha ni wewe kuendelea kumtolea Mungu kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Unajua, anapokuwa ametupa mali, ametupa fedha, ametupa ukwasi, hajakosea kwamba au labda amekurupuka akakuta ameshakutajirisha hapa akashangaa, nimempa na huyu. Yeye anakuwa amejua kabisa nimekupa wewe hapo, na kwa hiyo anachotarajia kwako ni ule uaminifu. Na ukisikia neno uaminifu, maanake kujisimamia. Hakuna msimamizi, hakuna shuruti, ni wewe mwenyewe kujiheshimu, ukajisimamia na ukawa na uaminifu, ukajua hivi vitu ninavyo, Mungu anajua. Hata kama mke wangu hajui, hata kama watoto wangu hawajui na wazazi wangu hawajui, mimi najua ndio ninavyo, lakini na Mungu aliyefungua mlango nikavipata anajua. Sasa anachotazamia kwangu ni ule uaminifu. Kwa hiyo namtolea kulingana na jinsi alivyonibariki. Nitakupa maandiko utaona mwenyewe. Na katika kumtolea Mungu mimi huwa nafundisha nasema hatushindani, hatushindani. Ni kila mtu kujijua mwenyewe na kujisimamia mwenyewe, akatoa tena kwa sehemu tu, maana Mungu sio dhalimu kwamba anakupa mali alafu anazitaka zote. Hapana, unamtolea kwa ajili ya dhamiri tu na kwa ajili ya heshima tu na kuonyesha appreciation yako kwamba umetambua kwamba bila yeye Mungu isingelikuwa hivi. Kwa hiyo namtolea. Sasa kinachotafutwa hapo ni uaminifu wako wewe. Usije ukamtolea kama vile unamtolea mtu yoyote tu mwanadamu, hana yani inatosha tu au ukafanya unavyotaka. Katika kumtolea Mungu, ndugu zangu, nataka nikwambie uwe mwangalifu kabisa na utulize kichwa kabisa. Sababu kumtolea Mungu ni fungu refu au ni somo refu. Nashawishika nadhani siku moja nije nalo lote nikueleze aina za sadaka na aina za matoleo na namna ya kumtolea Mungu. Nadhani nitakuwa nimekutendea haki zaidi kuliko kukuacha hapa kwamba mtolee kwa uaminifu nikaishia pale. Lakini Luka 16 mstari wa 10, Luka sura ya 16 ule mstari wa 10, ukisoma pale utakuta inathibitisha kwamba kitu uaminifu kipo katika uwezo wa mwanadamu mwenyewe kabisa, ni tabia. Ndio maana wakati nafundisha malezi ya watoto, kama mnakumbuka, nilisema uaminifu unafundishwa watoto bado wadogo. Ndio kisa cha watoto anachapwa kwa sababu akurudisha chenji ya dukani. Anachapwa kwa sababu 1 2 3. Anafundishwa akue akijua kwamba uaminifu unatakiwa kujengeka ndani yake, kujisimamia. Sasa 16:10 Luka anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Kwa hiyo katika kidogo atakachokupa Mungu ukionyesha uaminifu ndio chanzo cha kupata kikubwa zaidi. Kwa sababu kama alikuwa amekupa laki, ni mfano ukatoa zaka yake kwa ukamilifu 10,000, ina maana sasa siku yote utakuta Mungu amekupandisha tena, sio laki, anakupa 200,000 mpaka milioni na kuendelea. Lakini kama amekupa 10,000 ukashindwa kutoa zaka ya 1,000, sasa atakupaje laki? Na ni Mungu ndiye anafungua milango.
Kwa hiyo hilo unapotoa ujue unampa mwenye vyote, kama nilivyosoma hapo juu. Ndio maana nimetangulia kusoma ukuu wake. Humsaidii maskini hapo, husaidii mtu. Kwa hiyo toa ukijua kwamba unampa yeye, vinatoka kwake vinarudi kwake, kwa baraka zako, kwa uponyaji wako, kwa maisha yako, kwa utajiri wako uendelee. Naona kwa hiyo hiyo Luka 16 muirudie kwa kusoma soma, ni ya muhimu sana, kwamba aliye mwaminifu kwa lililo dogo sana huwa mwaminifu pia kwa lililo kubwa, na aliye dhalimu pia kwa lililo dogo sana, anaendelea kusema pale, huwa pia dhalimu kwa lililo kubwa pia. Kwa hiyo uaminifu kitu cha kuangalia. Alafu Kumbukumbu la Torati 16:17 utakuta huo mstari unakwambia hicho nilichokisema kwamba kila mtu tumebarikiwa tofauti tofauti. Sasa kila mtu kwa kadiri ulivyobarikiwa unatoa. Tunapotoa, tunapomtolea Mungu hatulingani, huyu hivi huyu hivi, inategemea tulivyobarikiwa. 17:16 anasema namna hii, Kumbukumbu la Torati sura 16, sio 17, 16, 16 mstari wa 17. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wake alivyompa. Kama amekupa kwa herufi kubwa unatoa kwa herufi kubwa pia. Huwezi ukashindana na mtu ambaye hana kitu, au labda ni mjane yuko kwenye maisha magumu, au labda ni mtu ni maskini, nao tunawaona pia hana kitu, hana kazi, hana shughuli yoyote, lakini wewe ni mkurugenzi, lakini wewe ni manager, lakini wewe ni tajiri fulani mjini, una jina. Ni vitu kama hivyo. Mimi niliwahi kuona kabisa kama nilivyokuambia kwenye harambee watu wao wanabishana kabisa. Mtu mzito kabisa na switch ya gari ya nguvu iko hapo, na yeye mwenyewe alivyojitokeza anasema mimi nitatoa 15,000 au mimi nitatoa 50,000. Kila mtu anazomea anasema, ah, baba haiwezekani. Basi basi nimewaelewa, nitatoa laki. Ah, hata laki mzee hamna. Yaani unajikuta watu wanavyokuona unatakiwa na wewe ujione hivyo. Wewe umebarikiwa, umepata neema iliyowazidi wenzako. Kwa hiyo unatoa kulingana na jinsi ulivyobarikiwa. Lakini pia Luka 12:48a itakurudisha kwenye mstari mwenyewe, utasema je, unachokisema ni kweli? Lakini ni kweli, lakini kama unakumbuka kuna somo nadhani iliyopita nikasema mtu anaweza akawa ana mzigo wa hela hapa, wallet yake imejaa vizuri, zingine ziko kwenye gari, anasema nikitoka hapa nitapitia mahali. Lakini kwenye sadaka wakati wa sadaka unakuta mtu anajipapasa, anakuta 10,000, anarudi halafu anamwambia jirani, aise, huwezi kuwa na buku ambayo haina kazi, nitakurudishia baadaye. Yaani Mungu anataka ampe buku tena ya kuazima huku, alafu sasa wewe kama ukifanya hivyo, na ninaposema hivi najua namsaidia mtu, mlikuwa mnafanya hivyo bila kujua. Kwa kweli kama kuna mchezo wa hivyo ndio unakaribisha umaskini moja kwa moja, alafu ndio unafunga milango moja kwa moja. Wengine ni mashahidi wangu kabisa, siku za ibada kama Jumamosi kwa mfano, kesho ni ibada Jumapili, mfano tu, na huenda ni wewe hapo naye nitazama. Watoto wanasumbuliwa kutafuta chenji maduka yote, mtu anapewa 10,000 aichenji ili sadaka ije itoshe wote pale, kuanzia mama, yeye, watoto. Mtoto anakwenda analeta tano tano, same change tano tano. Wewe nimekuambia utafute chenji, shauri yako mkikosa sadaka. Mimi nimesema utafutie chenji. Yaani ana maana kwamba ivunjwe mpaka ipatikane hata ya 200 humo, ije 200 ipatikane humo na 1000 moja. Sasa yeye atabaki na 2,000 kwa kuwa ndio mwenye nyumba. Alafu mama naye ataweza kupewa 2,000 ikiwezekana. Lakini watoto wote 200, 200 kama kakubwa kidogo 1,000 hivyo. Alafu wanatoka kwenye gorofa la nguvu wanaenda ibadani. Gorofa la mabilioni hilo kubwa. Siku hizi kuna magorofa mengine unaweza ukadhani ni ikulu kabisa, meupe, wameyapaka rangi ya ikulu, alafu mazuri tu. Lakini anatoka humo, alafu gari zimebaki tatu hizo hapo, alafu wamechukua mawili, VX ya nguvu hiyo ya milioni 800, alafu na la watoto limetangulia la milioni 200, alafu hayo yaliyopaki utafikiri ana yadi pale nyumbani, lakini cheki sadaka inayotolewa. Alafu utasema Mungu akifunga hapo amekosea. Amekosea. Mnakwenda nyumba nzima mliobarikiwa hivyo kutoa sadaka ya jumla ya 10,000, kwamba Mungu astahili hii 10,000 yako ambayo Bwana, mimi nisiseme mengi lakini mnanielewa. Alafu siku ya kuja kufundisha kuhusu utoaji nadhani nitazama zaidi.
12 nimesema, Luka 12 mstari wa 48b. Unisikilize kwa makini. Anasema hivi. Ni Luka 12 mstari wa 48b. Anasema na kila aliyepewa vingi, sio mimi nasema, nasoma. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Sasa unaweza ukakubaliana na mimi kwamba nachokisema ndio chenyewe moja kwa moja, na baraka yako na baraka yangu, kila mtu anajua alivyobarikiwa. Uaminifu muhimu sana ndugu zangu. Unapofikia swala la kumtolea Mungu, kama unataka utajiri wako uendelee katika mpango wa Mungu na uendelee, isifikie mahali pa Mungu kugairi. Maana kuna mahali pengine sio, kuna mahali pengine Mungu aligairi. Hata upande wakati wa gharika la Nuhu alisema nagairi kumfanya mwanadamu, nagairi. Kwa Sauli alisema najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme, sikujua kama huyu. Alijua lakini anajuta kumpa huyu akamnyima huyu, bora angepewa huyu. Sasa Mungu usimfikishe hapo, hajakutajirisha kwa bahati mbaya, amekuamini, anajua we ni mtu mzima, ni msomi, una akili timamu na unaweza ukajisimamia. Kwa hiyo mimi naamsha nia yako ya ndani, sio kwamba ulikuwa hujui. Na huenda ulikuwa hujui, sasa nimekujulisha. Kuanzia leo nataka utajiri wako uendelee, mtolee mali zako kwa uaminifu. Waonaje nipumzike, nikirudi nimalizie hapo. Ya baada ya mapumziko mafupi tumerudi sasa. Naomba tuendelee pamoja, tumalize pamoja, na nina hakika umempigia mtu simu ili angalau aone hata hii sehemu ya pili. Haya mambo sio ya kukosa. Nasikiaga watu wanavyotamka, hii sio ya kukosa. Mambo ya msingi ambayo watu walikuwa wayajui, hata walikuwa wanajua wamekwisha sahau, wanahitaji kukumbushwa kama hivi tena kwa sauti ya upole na unyenyekevu, na kukumbusha jambo ambalo litakuwa ni faida kwako na familia yako kabisa kabisa. Kwenda na Mungu ni jambo la faida kubwa kuliko faida nyingine yoyote ile. Kwa hiyo utajiri endelevu umetokana na mambo hayo, ukiangalia la kwanza, la pili, la tatu. Sasa niko kwenye uaminifu. Uaminifu nimemaliza nao, lakini kipengele kingine kwenye uaminifu hapo hapo, somo andiko zuri sana pia la kuchunga kwenye uaminifu ni Malaki sura ya 3 kwenye kipengele cha uaminifu. Malaki sura ya 3 ni kusomea mstari wa 10 kabisa, mstari wa 10 mpaka wa 12, anasema namna hii: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Leteni zaka kamili ghalani. Kwa nini nimerudia rudia? Kuna watu wanatoa zaka kwa ili mradi ametoa zaka, anasema hii ni zaka, lakini ukija kuangalia sio sehemu ya 10 ya vile ambavyo Mungu amempa katika wiki hiyo au katika mwezi huo au katika zamu hiyo. Lakini zaka maana yake ni sehemu ya 10 kamili basi. Ndio maana nimesema utulize kichwa kabisa, usije ukamwibia Mungu au ukamkosea Mungu. Anasema zaka kamili, anaendelea, kiwemo chakula ghalani mwangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Anasema mkanijaribu kwa sababu sio wote wanaweza kuamini hiki ninachokisoma hapa, lakini jaribu uone. Alafu mkanijaribu muone, asema Bwana wa majeshi, Kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Jaribu uone. Nami kwa ajili yenu tamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao yenu ya ardhi yenu, wala mzaliwa wenu hata wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, sema Bwana wa majeshi. Naam, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Hiyo ni ahadi kwa waaminifu wa zaka. Mungu anafungua milango ya madirisha mbinguni, anakumwagia baraka hata inakosekana nafasi. Hata mahali pengine yule mwimbaji kama mnakumbuka akasema ubarikiwe mpaka ushangae. Yaani unaweza ukaona baraka zinafurulizana, lakini ni matokeo ya uaminifu wako. Mungu alivyozidi kukupa na wewe unazidi kuwa mwaminifu. Amekupa laki 10,000 ya Mungu unaiweka pembeni, ni zaka kamili. Amekupa milioni, laki nzima nzima kama ilivyo zaka ya Bwana. Amekupa milioni 10, milioni nzima nzima kama ilivyo. Usije ukashawishika hapo ukasema zote hizi watajuaje? Hawatajua. Ila wewe unajua na Mungu aliyekupa anajua, na anashangaa kuona unakuwa hivyo, maana hakutegemea. Alafu ana mpango wa kukupa zaidi ya hapo, lakini unataka kukatisha watoto wa sasa unataka kukatisha ndoto yako mapema mwenyewe. Wala usije ukaona kama ni mfanyakazi au ni kiongozi unashushwa cheo au unatumbuliwa, au ni tajiri unaanza kuona vitu haviendi, au ni mfanyabiashara unaanza kuona wateja wale wanapukutika wenyewe, au ni mchungaji kama mimi hapa unaanza kuona wale wenye mauwezo yao waliokuwa na kusapoti wanahamishwa au wanaondoka, unabaki kama kawaida tu hivi. Sasa usitafute mchawi, mchawi anaweza kuwa ni wewe mwenyewe. Naposema zaka kamili, na maana hata sisi watumishi wa Mungu unavyoniona hivi, mimi kuna sehemu natoa zaka yangu. Kuna ngazi ya juu yangu lazima nitoe zaka, na ngazi hiyo na yenyewe ina ngazi ya juu yake. Hivyo kila mtu anataka mambo yaendelee kama yalivyo mpango wa Mungu. Mi natamani Mungu nilivyokuwa mwezi huu isiwe hivyo mwezi ujao. Walioniona mwaka huu wakiniona mwaka kesho ni kitu kingine, yani wanashuhudia maendeleo. Mahali pengine Biblia inasema watu wote washuhudie kuendelea kwako, kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote, wajiulize maswali, wajijibu wenyewe. Kumbe kumtumikia Mungu kuna faida. Si unamuona Dr. Mutesh, wewe si ulimuona mwaka jana? Sio huyo tena mwaka umemuona. Basi uaminifu, uaminifu. Ni rahisi watu kusema wanavyotaka, lakini uaminifu kwa sisi ambao tumeujaribu tumeona kuna faida kubwa. Na Mungu tunatakiwa kumwendea kwa namna hiyo, kwa sababu yeye ndiye anafungua milango na ana uwezo wa kufunga, kama nilivyosoma Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Haya, kipengele cha tano ambacho unatakiwa kuangalia ili yani bomba liendelee kutoa maji, kumtolea Mungu kwa moyo wa hiari na moyo wa ukunjufu na kwa furaha. Yaani unafurahia, hutoi kwa kujuta kwamba acha nitoe bwana, maana sasa nilikuwa nimeacha, lakini sasa Mutesh si ametokea wapi? Tangu nimeanza kumsikiliza Sibuka naona sijui Mungu ana mpango na mimi. Sio kwamba hujui kama Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Ubadilishe tabia hiyo kama umeshaharibu. Na kwa hiyo kumtolea kwa furaha ukijua kwamba ni yeye atakaye kurudishia tena. Maana kanuni yake Mungu anasema mara 100 hapa duniani anakurudishia vile ulivyotoa, vile ulivyopoteza kama unavyosema, lakini mara 100 anakurudishia, alafu uzima wa milele una sehemu yako hapo, au ni haki yako hapo. Kwa hiyo hautajuta. Na mahali pengine akasema karama za Mungu hazina majuto. Mimi sijaona mtu anayemtolea Mungu anafikia mahali anajuta. Sababu kila kama unamtolea kwa kuzingatia haya, na ndio maana nimesema nadhani Mungu nisaidie, Baba naomba unisaidie, ili somo la utoaji nilifundishe lijitegemee lenyewe. Watu wasikosee katika kumtolea Mungu. Inawezekana ndio chanzo cha kuanguka kwao kwa kutokujua kwao. Huenda tukalaumiwa sisi ambao tunajua hatujawaeleza, lakini mimi naomba Mungu anisaidie niwe na hilo somo. Sasa Unapokuwa umemtolea Mungu kwa moyo wa hiari, moyo wa uchangamfu, alafu na Mungu anaona huyu mtu sadaka zake zinapata kibali, kwa sababu hujatoa kwa huzuni, umetoa kwa furaha. Mimi naonaga watu tunapotoa zawadi, na mimi mwenyewe ni mmojawapo, kwa sababu niko katika jamii. Tunapotoa zawadi harusini au kwenye send off, hakuna mtu anapeleka zawadi amenuna tu hivi, amevuta mdomo, anairusha pale, alafu anaondoka anakwenda. Tunakwenda kwa mbwembwe, anaambia DJ, hebu mpe muziki, anakuja baba yetu, ananipa, alafu na mimi nacheza na zawadi yangu mkononi. Sasa huyo sio Mungu naye kwenda kumtolea, ni mwanadamu ameoa leo mtoto fulani. Namtolea zawadi akinacheza. Alafu sasa hapo ni mutash nimekuja. Sasa ona wamama wanavyofanya mbwembwe sasa. Ni kitenge jola moja, sio jola, dot au piece tatu, lakini wameitandaza, wameenea kama vile wako kwenye behewa. Wanaenda wanacheza nayo. Huyu ameshika mwiko, huyu ameshika sufuria, huyu ameshika sahani, kama vile wamefika, wanavunga tena wanarudi. Yaani furaha, yani wanaonyesha wamefurahi kumpelekea bibi harusi hiyo zawadi au mama mkwe. Unamfurahia mama mkwe, lakini wakati wa kuleta sadaka watu wote kama vile wamepigwa, sijui walazimishwa. Mwingine anarusha kwenye chombo. Ah, basi bwana. Na ukiona mtu anaweka sadaka kwenye chombo kwa kukandamiza hivi, ujue ni elfu, ni nani, ni 100, hiyo ni sarafu, hataki pige kelele. Lakini kama ni noti, wengine anatoa kabisa, anaweka hivi. Sasa mimi nakufundisha kitu hapa, alafu umechangamka. Umechangamka, umefurahi. Mimi kwangu hapa kwenye nyumba ya ibada nilipo mimi, waliofika kwangu wanajua, huwa nawaambia waniwekee mziki mzuri zaidi ambao utaruhusu watu waje wanacheza, wanafurahi, wamefunguka sura zao. Alafu wanadai vigelegele vya wamama, tunamtolea mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi ambaye yeye anakwenda kutupa tena. Kwa hiyo tunafurahia, hatupotezi. Mimi mlioniona nadhani mnaniona tena hapa. Nasemaga kama haupo tayari kuleta kwa furaha na moyo wa hiari, hiyo sadaka usitoe, acha. Ila siku Mungu akikujalia ukafurahi utatoa, sababu unapoteza, haina thawabu. Alafu Mungu anasema napendezwa na watu wa jinsi hiyo waendelee kunitolea. Wa hivyo. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8 mpaka wa 6 mpaka wa 8. Anasema lakini nasema neno hili, sio mtashi, nasema neno, nasoma hivi. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema kwa furaha. Mimi Paulo akasema natamani watu wote wangekuwa kama mimi. Na mimi nasema natamani watu wote wanafunzi wangu mnaonitazama mngekuwa kama mimi. Alafu itokee siku moja ushuhudie matokeo ya kazi hii ninayokufundisha. Nenda kafanye ninavyokufundisha hapa. Narudia ninapohama kipengele hiki. Usitoe sadaka zako, usimtolee Mungu umenuna, unasetwa moyoni, unajuta. Sasa hawa nao wamezidi, kwani ukija huwezi kuja bila sadaka, na Mungu eti amesema usije nyumbani mwake mikono mitupu. Kwani hiyo silikuwa ni agano la kale? Sio agano la kale bwana. Hata kama ni agano la kale, ni neno la Mungu linakwambia ulete kwa moyo mkunjufu na moyo wa hiari, na usije nyumbani mwa baba mikono mitupu. Kama usivyoweza kwenda kwa mtu kumtembelea bila hata karambo ka ndizi mbivu, wewe ni mgeni wa aina gani? Na hiyo nilisema nitaifundisha katika kipengele cha ustaarabu, na hiyo inakuja hiyo. Hiyo ndio inayokuja series sasa ya ustaarabu na utaratibu. Nakuja nayo hiyo kuwaelekeza watu namna ya kuishi na watu wenzao. Ni mgeni umekwenda kumtembelea mtu, uende vipi ili ukubalike? Mazingira ya kupendwa pale unapokwenda kwa mgeni unaandaa mwenyewe. Lakini umekwenda mwenyewe tu kama bwana, sije nikamaliza utamu. Iko siku Mambo ya Nyakati wa Kwanza Bado niko kwenye moyo wa ukunjufu na moyo wa hiari na moyo wa furaha. Ndipo ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 6 mpaka wa 9. Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na darikoni 10,000. Sikia, hayo ni mahela. Mtu mwingine akasema toa hela yenye akili. Sasa sijui ikoje hiyo hela. Watu wengine wana Viswahili siku hizi. Sasa wewe ukisikiliza hapa inaweza ikawa labda ni hii yenye akili. Narudia, wakatoa talanta 5,000, darkon 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 10,000 18 na 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa viwekwe katika hazina ya nyumba ya Bwana. Vito vya thamani ni kama mkufu, ni kama heleni ya dhahabu, ni kama labda una saa ya milioni hapo, mwingine ana simu tatu, anajigundua kwamba mimi sio RPC, kwa hiyo hizi mbili zinanitosha, hii moja naitoa. Wamama naonaga anashika sikio na anatoa heleni zake, maana watu wote wamejitoa, alafu wamefurahi, alafu watu wanatoa, anajikuta hata alichotoa kama ni kidogo, na yeye anataka afanikiwe. Na inawezekana ukawa umekutana na mhubiri kama mimi, nimekueleza faida za kumtolea Mungu kwa uaminifu. Basi wakatoa vile vito vya thamani vikawekwa katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Gershomu. Yehieli Mgershoni, nakosea majina mnisamee. Alafu ujumbe uko hapa, ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo na kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Na mfalme Daudi naye akafurahi furaha kubwa. Sasa mimi nikiona watu nao wachungu wamefurahi hivi, wanamtolea Mungu, wanacheza, wanafurahi, alafu na mimi nahamasika huku kiongozi wao na mimi nafurahi. Sasa ni wapi ambapo nitaanzia kumkosea Mungu kwa kila ambacho amenipa mimi? Kwa hiyo kama sio kwa furaha na kwa moyo wa hiari, unatoa kwa majuto, kwa kunungunika, inawezekana ikawa sababu ya kukatisha ndoto yako. Nitumie hilo neno labda, ya kukatisha utajiri wako usiendelee, kwa sababu kila ukitoa, kila inapofikia zamu ya kumtolea Mungu, unakuwa kama vile wamekuuzi sana, wamekutukana. Sasa la sita, nilikwambia yako saba. Sita ni kumtolea Mungu kwa heshima. Ujue naye mtolea ni Mungu mkuu, mtakatifu watakatifu watakatifu, mbingu zake ni takatifu, kiti chake cha enzi ni moto, magurudumu yake ni moto, alafu ye mwenyewe ni moto ulao. Sasa kutoa kwa heshima ni muhimu sana, kumtolea Mungu kwa heshima. Malaki sura ya kwanza, one maandiko alafu nitaeleza. Mungu amenisaidia, namba yangu naitoa bila uchoyo, utanipigia tu unichangie kama nitakuwa nimesaza kitu hapo. Mchungaji, ungeongezea na andiko ile au ungesema na hii point, watu wangepata faida. Utanitumia 1:6 mpaka 8. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Sababu kinyume cha neno heshima ni dharau. Mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa namna gani? Unajua, mara nyingi mtu ambaye amefanya kosa au mtu mwenye kasoro ni mbishi, anasema nimemdharau, nimekudharau kwa namna gani? Mungu anazidi kufafanua. Anasema mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, enyi makuhani. Nanyi mwasema sisi tumekitia unajisi kwa namna gani? Anaendelea kusema kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa tu. Tena anaendelea kuwauliza Mungu, makuhani hawana wauliza tena, mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya? Haya, mtoleeni liwali wako, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Huyo liwali atakubali. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili. Anaendelea na endelea. Sasa nitaka kusema kwamba heshima, sadaka uichambue, na mnapokuwa mko nyumbani mnaondoka kama ni nyumba nzima, ni familia, asiwepo mtu wa kukurupuka kwamba aende na sadaka yoyote tu au anajikuta amefika kwenye nyumba ya ibada. Tuache nyumba ya ibada, labda ibada au labda unamtolea Mungu tu. Ujue kabisa unatakiwa kuichagua vizuri hiyo sadaka na kuikagua kama imekaa vizuri. Kuna zamu ya Mungu kuikataa hiyo sadaka. Mungu hata kwambia kama hivi tunavyozungumza, lakini kama aliongea na makuhani, sasa chukua hiyo nafasi kwamba anaongea na wewe mwenye tabia kutoa sadaka zilizochakachakaa, nikiwa na maana kwamba kama ni mifugo unapeleka mfugo ambao umekuchosha pale nyumbani. Kuna kuku wengine wanakula mayai, anataka mayai 12 kama kawaida, anayala yote kuku. Sasa halafu ndio unasema huyu nimpeleke kanisani au nimpeleke kwenye nyumba ya ibada aondokane na mimi. Usije ukafikiri unapeleka tu, unampelekea Mungu kitu ambacho wewe kimekuudhi. Unapeleka fedha, tukiacha mambo ya mifugo, ya mazao, maana hata mazao mtu anapeleka mchicha ambao amesota nao wiki nzima mpaka umebadili rangi, anasema hapa mimi nadhani walisema tutoe chochote, sio lazima fedha. Ukachukua mafungu 5 ya mchicha uliokauka. Siku moja iliwahi kutokea hivi, unapeleka pale. Sasa huwezi kuupika, labda niwape kuku watakula. Kuku nao wanakuwa kama vile anagonga karatasi, wanauacha basi baadaye unaamua kuutupa kwenye jalala, lakini wewe unahesabu nimetoa sadaka. Fedha ambayo imekataliwa na kila duka. Unajua sadaka ni sadaka, sisi watumishi wa Mungu tukatalie wapi? Lakini kuna noti nyingine unaikunjua kwa uangalifu sana, maana ukifanya haraka unachana, unabaki nayo mwenyewe vipande. Kwa hiyo alafu kinusa inanuka, si ugoro, si ni vitu gani, haieleweki, za magulioni hizo za huko. Sasa umepita maduka yote wanaikataa. Sasa unasema si ibada kesho kutwa ndio unaleta hiyo. Maandiko yanaamua. Mungu anafikia mahali na kwambia anakataa. Malaki sura ya 2 hapo chini kidogo tu. Sura ya 2 mstari wa kwanza na watatu hapo chini tu. Mstari wa kwanza mpaka watatu. Sura ya 2 Malaki anasema, na sasa enyi makuhani. Unajua anapoongea na makuhani, unajua anaongea na ngazi ya juu ya mtu. Sasa kama wewe ni mtu wa kawaida, ni sio kuhani, sio nani. Sasa kama Mungu anaongea na makuhani, hesabu anaongea na wewe. Anasema, na sasa enyi makuhani, amri hii inawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni mwenu ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana. Yaani hapo wameonekana ni impossible kabisa, wameshashindikana. Nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu, nami nimekwisha kuzilaani hizo baraka zenu, kwa sababu hamjatii haya moyoni, yani sheria za Bwana na amri za Bwana. Hamjatii moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi. Sasa mimi nikwepe hilo neno niseme haja kubwa. Imeshaandikwa mavi, naomba niendelee hivyo hivyo, usione kinyaa pia. Na usinihukumu kwamba mzee huna hata uweke ka kifuniko. Neno halijaweka kifuniko, naomba nililete kama lilivyo. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nanyi. Sasa anaposema atapaka nyuso mavi ya sadaka zetu nyuso zetu, sasa upige picha hapo ni kitu gani? Kwa mfano kama ni umeleta mbuzi ambaye amekuchosha pale nyumbani, anaharisha sana, na sasa ameshakonda, mbavu zote zinaonekana, unaona atakufa saa yoyote, ndio umemleta kwenye nyumba ya Mungu na amefika hapo, bado tunaomba, bado tunaimba wimbo wa mwisho, tulete sadaka. Ameshaharisha mara tatu mule ndani kanisani. Alafu namleta pale, bado nataka niwaombee, ameshaharisha mara mbili pale. Sasa na wewe bado umekaza moyo tu pale. Unajua kuna mahali fulani, sio kwangu hapa, kuna mahali fulani nilikuwa nimetembea tu.
Kuku amefia madhabahuni. Yaani mtu amesema kuku wote wamekwisha, huyo aliyenusurika nadhani nimpeleke madhabahuni, labda Mungu atanisamehe. Kuku akafia madhabahuni. Baada ameshikilia, si unajua tuna tabia mtu na sadaka yake, shika mkononi tukuombee. Amemshika kuku, ameshakata roho muda mrefu, kichwa kimeshaingia kwenye mabawa. Sasa mimi mtu akasema, yule kiongozi akasema, huyo kuku ni mzima huyo, hebu mweke juu hivi, kumnyanyua hivi. Kuisha. Akasema mama, mimi naomba uende naye atakufaa wewe. Sasa hebu kitu kama hicho, kwa mfano kama isingekuwa amegundua huyo kiongozi, ikaingia kwenye chombo kabisa, na huyo mtu mtumishi wa Mungu anakwenda nayo sadaka hiyo nyumbani, inakuwa kwenye hali gani? Amosi sura ya 5. Nimekwambia Mungu anafikia mahali anakataa sadaka kabisa. Hili inaweza ikawa andiko langu la mwisho kabisa, lakini la muhimu sana. Amosi sura ya 5 mstari wa 21 mpaka wa 24. Ni Mungu anazungumza. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Ehe. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona sitaziangalia. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki hata kusikia sauti za vinanda vyenu. Hapo sasa Mungu amefikia hapo, na Mungu umemfikisha hapo. Ewe tajiri unayenitazama, unayenisikiliza, huo ndio mwisho wa utajiri wako. Kisha mfikisha Mungu hapo, wala usitafute mkono wa mtu, wala usitafute ni nani, ni wewe. Ukinisikiliza kama hivi, ukanipigia simu baadaye nikakuelekeza zaidi ukabadilika, au umekwisha kunielewa ukabadilika, anza kutajirika na Bwana, kwa maana ya kwamba yeye ndiye anafungua milango na madirisha mbinguni kututajirisha, na tunapokuwa tumefanikiwa, utajiri wake yeye kwetu anavyojua, alivyokusudia uwe endelevu. Lakini sisi kwa tabia hizi ambazo nimezisoma hapa, japo kwa muhtasari tu, na bado mimi niombe, simu yangu naitoa bila uchoyo, unipigie tuendelee kushirikiana, upate mengine zaidi ambayo sikuyasema hapa kwa ajili ya muda. Lakini nikushukuru sana kwa uvumilivu wako, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako pia. Najua tumepata faida, mimi na wewe tumepata faida. Somo linahusu utajiri, nitakuwa nimeishia hapo, nimelifunga kabisa, lakini nakuja na somo linaitwa umasikini siku nyingine. Jenga hamu na shauku, ujue tena upande wa pili, ujue habari za umasikini. Alafu utakuwa umepata faida katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Ni mchungaji Daktari Jacobo Mutashi, nachunga kanisa EAGT Kiloleli Mwanza. Namba zangu za simu 0767 493 793, nyingine 0784 493 793. Sasa tuendelee kuwasiliana, lakini kipindi hiki cha jamii na maadili utaendelea kukipata kwenye kingamuzi, kama una kingamuzi cha Sibuka Azam, utapata Sibuka katika channel ya other channels, alafu channel namba 1. Channel zote uzikliki pale zijiorodheshe zenyewe. All channels, Azam channels, sports, kids nakuja. Utafika hapa kuna religion, alafu kuna regional religion, alafu other channels. Click pale, alafu nenda namba 1, utakutana na Sibuka TV. Na siku ya Jumatano tunakuwepo na kipindi changu hiki Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30, kinakwenda kurudiwa Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Kipindi kinaitwa Jamii na Maadili, Mchungaji Daktari Jacobo Mutashi. Kabla sijakuaga nikuombee, nikuache salama, nikuache katika mikono ya Bwana. Baba Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako kukushukuru kwa uaminifu wako Baba. Umetupa faida kubwa tangu tumejifunza masomo haya. Tumesikia habari za utajiri na umetuelekeza namna kutajirika na wewe, na mpango wako kwa mwanadamu ni utajiri unaoendelea. Lakini wanadamu wana tabia kukatisha mipango yako kwa ajili ya utajiri uliowapa. Ndio maana haya yote umesema nao kuwakumbusha Na kuamsha kabisa, kuamsha nia zao za ndani, nia zetu za ndani, na mimi nipo nahitaji msaada huo. Baba, tunakushukuru umetusaidia, na ikiwepo sifa yoyote na shukurani na utukufu, Baba, nazirudisha kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
EAGT.